Siku ya Ijumaa ya Septemba 15, hii ni MCL Digital na kipindi ni MCL Magazetini. Mimi ni Fredrick Nwaka na kuletea yale yaliyojiri kwenye magazeti yetu hii leo. Na pasipo kupoteza wakati na kuunganisha na mhariri wa habari msaidizi wa gazeti la Mwananchi, anakufahamisha zaidi nini hasa kilichomo kwenye gazeti la Mwananchi siku ya leo.
Kwenye gazeti la Mwananchi kwa siku ya leo kutakuwa na habari ya jinsi spika alivyoliamsha kuhusu matibabu ya Lissu. Kuna mambo mengi yamezungumzwa jana kuhusu gharama ya ndege ambazo zilimpeleka Mheshimiwa Lissu jijini Nairobi. Ukitaka kupata taarifa ya spika alisema nini, mbunge Msigwa amejibu nini, Mheshimiwa Mbowe amesema nini, pamoja na Mheshimiwa Turki ambaye amehusishwa kwenye kuweka dhamana ya ndege hiyo, unaweza kupata gazeti lako la Mwananchi kwa siku ya leo na ukaweza kupata taarifa zaidi na watu wengine wamezungumzia nini kuhusu matibabu yao ya Mheshimiwa Lissu. Vile vile kuna taarifa kuhusu Manji kuachiwa huru. Kama mlivyosikia jana, Manji aliachiwa huru kwenye kesi ya uhujumu uchumi na aliweza kuzungumzia swala lake la udiwani ambalo nadhani alikuwa analifikiria zaidi kuliko vitu vingine. Kwa hiyo ukitaka kupata taarifa unaweza kununua gazeti la Mwananchi kwa nini Manji aliuliza kuhusu swala lake la udiwani. Ukiachana swala la Manji, kuna mmiliki wa IPTL ambaye amelalamika kwamba bado hajatibiwa, pamoja na mahakama kusema zaidi ya mara mbili kuhusu kwamba akatibiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ukitaka kupata taarifa mahakama imesema nini na kuhusu matibabu ya mmiliki huyo wa kampuni ya IPTL, unaweza kupata gazeti la Mwananchi kwa taarifa zaidi. Ukiacha hilo, kwenye suala la michezo, kama hivyo umeona Yanga ilicheza hivi karibuni Njombe, lakini kocha wao analalamika bado anaona kama upande wa ushambuliaji haujakaa vizuri. Hivyo ameamua kuwekeza mazoezi kwenye upande huo wa ushambuliaji. Mikakati gani anayo, utaratibu gani anao katika kuhakikisha kwamba Yanga inakuwa kali kwenye upande wa ushambuliaji? Unaweza ukajipatia gazeti lako pendwa lililosheheni la gazeti la Mwananchi.
Sasa tuangazie gazeti la Thecitizen. Huko kuna nini? Tujiunge na mwandishi Louis Columbia.
Naam, gazeti la Thecitizen linakuja na taarifa mbalimbali moto moto kabisa kama ilivyo kawaida yake, ambapo hii leo habari kubwa ni pamoja na baada ya serikali kuunda kikosi kazi ambacho kinakwenda kufuatilia changamoto za kiusalama zilizojitokeza hapa nchini hivi karibuni. Baadhi ya wadau mbalimbali wametoa maoni yao. Ni maoni gani ambayo wameyatoa wadau hao? Ni wadau wepi ambao ungependa kuwafahamu? Basi habari hii inaandikwa kwa kina na undani zaidi kwenye gazeti la Thecitizen siku ya leo. Na habari nyingine ni baada ya jinamizi la kesi kumwandama kwa muda mrefu, mfanyabiashara maarufu wa jijini Dar es Salaam leo hii amefutiwa kesi iliyokuwa inamkabili ya uhujumu uchumi katika mahakama ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Kwa undani zaidi wa habari hii basi inaandikwa vizuri kabisa na gazeti lako la Thecitizen. Pia tuna taarifa kuhusu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe leo hapo jana ameelezea maendeleo ya afya ya mbunge wa Singida Mashariki Tundu Lissu ambaye anaendelea kuuguza majeraha ya risasi nchini Kenya. Lakini pia ameelezea ametaja kiasi cha pesa ambacho kinatakiwa ili mbunge huyo aweze kusafirishwa kuelekea nchini Marekani kwa matibabu zaidi. Habari hii inaandikwa kwa undani na gazeti la Thecitizen, na kiasi ambacho Chadema wangependa kukipata au wanatakiwa kukipata ili aweze kusafirishwa kuelekea nchini Marekani kinaandikwa kwa undani na uchambuzi wake wa kina kwenye gazeti la Thecitizen. Na kwa upande wa habari za michezo na burudani, gazeti la Thecitizen linaandika habari kuhusu timu ya soka ya taifa ya Tanzania chini ya miaka 20 kwa wanawake, The Tanzanite, ambayo ipo nchini Nigeria. Timu hiyo inataraji kushuka dimbani hapo kesho kupambana na wenzao wa huko kuwania kufuzu kwa kombe la dunia ambalo litafanyika mwakani nchini Ufaransa. Kwa habari hii kwa kina nayo inaandikwa kwa undani kabisa na gazeti lako la Thecitizen leo.
Naam, asante sana Columbia, na gazeti la Thecitizen litakuwa limesheheni sana hii leo. Basi unajua jipya lililobamba kitaa kwa sasa Tanzania, gazeti la Mwanaspoti. Hili nalo haliko nyuma hii leo, basi linakuja mtaani kwako, na ili kuweza kujua nini hasa kilichomo kwenye gazeti hilo, mimi nakuunganisha na mhariri wa habari wa gazeti hilo Badru Kimwaga.
Naam, katika gazeti letu la Mwanaspoti kwa siku ya leo, siku ya Ijumaa, stori kubwa kabisa inahusu jinsi striker wa Simba Emmanuel Okwi alivyoleta kizaazaa Yanga. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu kwa siku ya leo atapata kwa undani kabisa habari hiyo. Stori nyingine inahusu kocha wa Simba Joseph Omog amekipanga kikosi cha mashabiki kuelekea mechi yake ya Mwadui. Namna gani? Kikosi kipi? Msomaji akipata gazeti letu ataipata kwa undani kabisa taarifa hiyo. Vile vile kuna stori nyingine inahusu aliyekuwa mwenyekiti wa klabu ya Yanga Yusuf Manji ameachiwa na mahakama katika kesi iliyokuwa inamkabili. Kesi ipi na nini baada ya kutoka kuja uraiani? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani kabisa taarifa hiyo. Kwenye soka la kimataifa, stori kubwa kabisa inahusu Dele Alli. Kwa kawaida mchezaji huwa anagombewa na vilabu, lakini kilichotokea kwa kiungo huyu wa Tottenham Hotspur anagombewa na mawakala. Kivipi? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani kabisa habari hiyo. Pia kuna stori nyingine inahusu jinsi Manchester United ilivyopata pigo baada ya kiungo wake mahiri Paul Pogba kuumia. Kaumia atakaa nje kwa muda gani? Msomaji apate gazeti letu ataipata kwa undani habari hiyo. Pia kuna stori nyingine inahusu Morata kumjibu Eden Hazard. Kamjibu nini? Msomaji apate gazeti letu, pamoja ukiwa na mseto wa habari za habari pamoja na uchambuzi kwa soka na upande wa burudani. Akipata gazeti letu kwa siku ya leo ataburudika vya kutosha kabisa.
Na ndo tunafika mwisho wa kipindi cha MCL Magazetini siku ya leo ya Ijumaa Septemba 15 mwaka 2017. Tafadhali jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi, Mwanaspoti na Thecitizen, lakini pia usisahau kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii na kwenye tovuti zetu ambazo zimesheheni kweli kweli. Bila shaka nakutakia siku njema na Ijumaa karimu.